Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji. Mimi ni Mwinyi Mbaruk au kipenda niita Mwinyi Baushi, na leo hii nakuletea makala ya haki na mnyonge. Mpiga picha akiwemo ni Mambo Andrew Mgandi na jina la kazi akiwa anatumia kama Mwepesi, ambaye ni mpiga picha na pia ni mwelekezi wa video. Na hapa nilipo nimekita kambi katika maeneo ya Mkupe, ambapo Mkupe imegawanyika au kusema kwamba imeunganishwa na kaunti mbili, ambapo kwamba kaunti ya kwanza ni ya Kwale na kaunti ingine ni ya Mombasa. Na wakazi unawaona hapo ni wakazi wa eneo hili ambao kwamba wameandamana na kulilia haki yao, wasema kwamba mgala muue na haki yake mpe. Hii ni methali ambayo kwamba inawakereketa na kuwakatakata maini wakazi hawa wa eneo la Tsunza, gatuzi dogo la Kinango, kaunti ya Kwale, na vile vile wakazi wengine ni ambao kwamba wanatoka katika gatuzi la Miritini, kaunti ya Mombasa. Wakazi hawa wanasema kwamba wanadhulumiwa na kilio chao cha haki, kusema kwamba wakisema wanadhulumiwa na ule mradi wa bila shaka ni DongoKundu Bypass, mradi ambao kwamba unafanywa na kampuni ya Fujita ikiwemo Kenha na bila kuisahau Katahira. Na kulingana na maoni ya bila shaka Chindoro Mwingo ambaye ni mwenyekiti wa BMU ya Mkupe, amesema kwamba wavuvi, wapandaji mikoko na pamoja na wale wa vibanda wameathirika pakubwa. Alikuwa na haya ya kusema.
Huu ambao unatuathiri sisi wote ambao tuko katika hii korido yote, wavuvi wote pamoja na watu wa mikoko ambao wapandaji mikoko pamoja na watu wa vibanda. Na hawa mabwana, kwa kusema kweli, tulizungumza nao kama mara ya kwanza tukiwa nao fisheries. Kwanza kabla hapo tulikuwa nao Coast Gate kule, wakasema wao kwamba wao hawatatengeneza mradi mpaka hakikishe wavuvi wamelipwa. Tumeshangaa kwamba saa hii kazi inaendelea. Tukaitana nao fisheries, katika mazungumzo yao wakasema leo hatujatoshana mpaka wakati mwingine ambao tutaita mikutano tena, ile grupu yetu ya kuhusika waje hapa ili tuzungumze. Tulikaa zaidi ya mwaka mmoja na nusu, hakuna kitu. Majibu yaliyoletwa waliletwa kwa upande mwingine. Kuna BMU zingine za Kwale ambazo ziko sub county ya Kinango, ndio wakaletea barua kwamba nyinyi mbone mlisema kwamba hamtaathirika. Jambo hilo lilishangaza watu, na hao wenzetu pia nao wakawa nkambe tumewauza. Sisi hatuna vita na mtu, hatupigani na mtu, twalilia haki yetu hii leo. Serikali jue kama sisi tuko hapa na tuko hapa kisheria.
Ndio.
Sawa. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Na kuongezea ni kwamba upande wa Abdalla Chitondo ambaye ni mwenyekiti wa BMU ambaye anawakilisha kule Ngare BMU amesema kwamba wakazi wa Ngare wameweza kubomolewa nyumba zao na pia vile vile makaburi ya wapendwa wao yameweza kufukuliwa.
Hapa sisi sote ni mafanikio kwetu na wengine, lakini athari ndizo zile ambazo zinaathiri, na tunashangaa sana sisi kwa hii mradi wa barabara wapita baharini katikati, lakini kuna SGR ilipita kwa juu ambapo iligusa bahari kidogo na wakakompensate wavuvi, lakini sisi hii barabara mpaka leo haijatuita tukajua mwelekeo wetu ni nini. Kwa hivyo athari ziko sana hapa, na BMU naomba nizitaje zile BMU athirika. Kuna BMU ya Mkupe ambayo ni ya hapa, kuna Ngare, kuna Kitanga Juu, kuna Mwadumbo na kuna Guya. Hizi ni BMU ambazo zinaathirika, na kama vile mtangulizi wa mwanzo alivyosema, kuna watu wa vibanda, kuna watu wa makaburi. Hao wote wanategemea haki zao, na haki kama zinadidimizwa na serikali yetu hii, hilo ni jambo moja la uchungu sana na la kuhuzunisha. Kwa hivyo tunaomba sisi wahusika wa hii barabara kupitia kwa serikali itulipe. Tunahitaji sisi tulipwe, kwa sababu sasa hii hakuna kazi ya uvuvi, kazi imeisha kabisa. Kwa hivyo ni masikitiko makubwa sana mpaka kufikia saa hii. Twaomba tukitoka tu hapa na wakisikia hizi habari, wale wahusika watuite ili tujue na sisi mwelekeo wetu uko wapi.
Asante sana.
Na bila shaka mtazamaji, kwa upande wake Zubeda Nduria ambaye ni mwanamazingira wa Mkupe Conservation Mangrove amekuwa akisema kwamba ni miaka 5 kwa sasa tangu mradi wao wa kuweza kupanda mikoko uanze, na ghafla umeweza kusitishwa na kuweza kuharibiwa, na ikizingatiwa kwamba ni yale magari ambayo kwamba yanaweza kuchimba na kuweza kung'oa bila shaka zile nasari, tunasema kwamba ni nasari za kuweza kuweka zile mbegu na ile mimea ya mikoko ile michanga. Na ameweza kusisitiza kwamba shughuli hizo zimeweza kuathiri katika sekta hiyo bila shaka na kuweza kuathiri mama karanga ambao kwamba wanahusika katika bila shaka mradi huo. Na tukizidi kumwachia bila shaka Zubeda Nduria,
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Zubeda Nduria, mimi ni mwanamazingira wa Mkupe Conservation Mangrove. Sisi tuna kilio cha kutoka miaka 5 tulipoanza hii kazi. Tulianza kama kazi ya kujimudu ya upandaji mkoko. Tunaweka nasari, tunaangalia nasari hii tutapata fadhili gani, atuchukulie hizi nasari zetu ili tuweze kujimudu kimaisha, kuanzia sisi wenyewe, kuvaa kwetu, mpaka watoto wetu, elimu, mpaka magonjwa. Lakini kufikia muda huu, hii mradi wa Kenha ulipoingia wa barabara bypass, umefika wakati sisi tumedidimia. Saa hii tukisema hivi, kutoka huu mwaka uanze, mwaka jana ambao ni 2020, hatujauza mkoko wote, hatujapanda kwa sababu sehemu yetu ni hii ambayo imeshikiliwa na hiyo mradi, na hiyo sehemu, hiyo miti kwanza wamezamisha. Saa hii hata mfadhili akija hapa sisi hatujui tutapeana mkoko gani ama nasari gani ili tuuze tukapate unga. Watoto wetu vile ninapozungumza saa hii, mimi hata mtoto wangu aliregeshwa shule, sina hata pesa ya kumlipia. Vile nilivyo, hata chakula chenyewe sijui nitapata wapi. Tunalia na hii bypass, tunalia na Kenha, tunalia na Katahira, tunalia na Fojita. Na tunalia pia na viongozi wetu. Tuko na gavana wetu wa Pwani, tuko na gavana, tuna mbunge wetu wa Jomvu constituency. Sisi toka tuanze kulia tumewapelekea mabarua kama viongozi wetu tukilia kilio, lakini kufikia leo hatujaona mbunge yote kutufikia, hatujaona gavana yote, hatujaona hata kansela wetu ambaye ni Kibwana.
Wamehongwa, wamehongwa, Waambie, waambie.
Tuko kwa mtaa huu
Wankula mapeni hao.
tuko mkansela wetu ambaye ni wa ward, Miritini ward, hajatusaidia wala hata kufika hapa kujajua kilio chetu ni nini.
Ametoroka huyo.
Sisi tunalia tukisema tulitoa kura zetu kupigania wale wakubwa zetu ili kuwa na jambo kama hili tuweze kupata msaada wa haraka, lakini kufikia hii hao viongozi wote wametutupa. Tumekuja hapa leo kwa kilio kimoja tu, BMU zote na sisi watu wa mkoko, kwa sababu huyo mtu wa BMU hawezi pata samaki kama mkoko haujaandaa kwa bahari. Lazima sisi tuweke mkoko ndo mtu wa bahari apate samaki. Leo mimi wa mkoko nimezamishiwa, huyo wa bahari atapata nini? Sisi tumekuja hapa kwa kilio kimoja, hatujakuja hapa kwa sababu ya kupiga vita. Tuko hapa kwa kulilia kilio serikali, hata kama ni Uhuru, tulimpa kura sisi wenyewe. Uhuru anajua huu mradi unaendelea, anajua huu mradi unaendelea, na kufikia wakati huo hatujaona msaada wowote kupitia kwa serikali yetu wala kwa wabunge wetu wala sehemu zozote, hatujapata msaada wowote. Tunalia tukisema sisi tunaomba usaidizi. Hatujapiga vita hapa, hatujakuja na magongo wala mawe wala nini. Tuko kwa hiari na tuko tunaomba malipo. Kama mimi wa Conservation Mangrove, miti yangu imezamishwa, watoto wangu hawasomi, nitaenda wapi? Lazima niangaliliwe chochote ambacho kitaniwezesha angalau hiyo miaka 5 iliyoko nijaribu kujua nitamudu vipi familia yangu.
Sawa sawa.
Sisi saa hii serikali, hata juzi corona ilipoisha, serikali walisema kwamba watoto shuleni. Mtoto kama mimi sina kazi hapa, mtoto nitampeleka nini na shule? Mtoto wangu akiwa nyumbani, mimi serikali hajanishika inaniambia kwamba mtoto peleka shule. Nikipeleka shule mwalimu anafukuzia mtoto wangu, mzazi lipa pesa. Nitatoa wapi karo mimi kama mradi umezamishwa? Sisi tunalia kilio cha kwamba sisi tunaomba kusaidiwa, hatujachukua jukumu lolote la vita. Tunalia msaidizi wa kuwa atakayejitokeza, sisi ndio tutasema huyo ndiye baba.
Nikuulize swali kidogo Mama Zubeda. Jana waziri wa mambo ya ndani alikuja na akasema kwamba kulingana na ujumbe aliopewa 70% ya wakazi wamelipwa.
Kulingana na huyo waziri wa nani aliyefika hapa jana, alichozungumza kwanza ni cha urongo, kwa sababu hata hawa wanaosema walilipwa ni watu wa mashamba na wa nyumba, na hao pia walidhulumika. Na sisi watu wa wavivu hatujalipwa hata shilingi. Watu wa mashamba na manyumba upande ule wa Dongo wa nani wa Tsunza ndio waweza kulipwa, tena walilipwa pia dhuluma, hawakulipwa ile hilali. Sisi hatujagusiwa, hata kama ni hiyo 80% ambayo alisema 20% ndio hajalipwa, ni urongo. Ambayo imebakia labda walilipa 10%, 70% haijalipwa. Kwa hivyo sisi sote tunaumia hapa, hakuna mwenye alilipwa. Sisi watu wa groups hatujalipwa hata mmoja.
Na mtazamaji, tukiendeleza katika jamvi la haki ya mnyonge, tunampata Rambao Tumaini ambaye vile vile ni kiongozi wa bodaboda katika eneo hilo.
Naitwa Rambao Tumaini wa Kidao. Hao ndo majina yangu mimi kama kiongozi wa bodaboda. Na nitaongea kwa sababu watu wa pikipiki upande huu na hata paka Tsunza, kwa sababu hao wote wameathirika kwa njia moja ama nyingine. Leo hii mradi huu ambao ulikuja ukiathiri mtu wa mangrove, ukiathiri mvuvi, umeathiri mpaka mtu wa pikipiki. Sisi hapa tunabeba wachuuzi, tunabeba wavuvi na tunabeba hata hawa wanachama wakija hapa. Lakini cha ajabu ni kwamba mpaka sasa compensation serikali haijafanya. Na kila tukijaribu kuleta maneno, tukijaribu kuongea, hao wanatuletea mpaka polisi. Hivi juzi fensi hii imewekwa na ulinzi mkali sana, kwa sababu watu wa pikipiki tulisema hatukubali wazibe hii njia. Na tuliposema hivyo tukaambiwa sisi tunasumbua watu wa pikipiki, na walileta mpaka maskari wakafanya hii fensi na askari wakataka kuziba mpaka hii njia. Mara kwanza tulipokataa walisema hii njia ni ya watu wote. Juzi walikuwa wanataka kuweka fence, waweke hata mlango. Ndio sisi tuzidi kuteseka, watu wetu ambao wanavuka ni customers wetu wavuke kwa shida mahali hapa. Na tulipoleta maneno tena bado wakaleta vita. Kwa sababu hiyo basi tunaomba haki yetu kama wana pikipiki, na kuanzia hapa mpaka ng'ambo ya pili. Tatu, tunataka kusema kwamba Fujita imeleta madhara makubwa kwa vijana. Sisi vijana safari hii tutaenda kuumia. Kazi huko hakuna, na kama ziko za maumivu. Sasa tumeamua tujiajiri wenyewe, bado wametuandama mpaka huku nje. Ukiongea unaambiwa kijana unasumbua. Sasa kusumbua kwetu ni kupi? Yaani tukitaka haki zetu ndo tunasumbua vijana. Sisi tunadai haki zetu kwa amani, na tulisema hii njia haiwezi fungwa, na tena nasema haitafungwa. Labda watupeleke ndani sote, na tuko tayari kama wanapikipiki. Kwa sababu hii njia tunataka iwe hivyo hivyo na watu wetu walipwe. Maana ukiangalia hili jidude limesimama hapa, kulikuwa na mikoko zaidi ya 200,000. Na hiyo yote imezama na maji hiyo. Hiyo imezama. Mimi mwenyewe ni mwana bodaboda na bado napanda miti. Sasa nikuulize ama niulize serikali, hii ni sawa kwamba hii miti ilizamishwa hapa? Na kama si sawa, waziri akija hapa ama kiongozi yote wa serikali akija hapa, anawakilisha Fujita, anawakilisha Kenha, anawakilisha Kataira, hawakilishi mwananchi wa kawaida. Na ndiposa wakija viongozi kama wale wanawekwa huko ndani dakika 5 wanaondoka wakijaribu kupakwa mafuta, wakiambiwa kila kitu kiko sawa. Hata hiyo 70% ambayo inasemekana wananchi walilipwa, hiyo ni uongo mtupu. Ni uongo kwa sababu watu huku wanalia. Mtu ekari 10 analipwa pesa ndogo kabisa, nyumba inalipwa pesa ndogo kabisa. Kama mtu unamlipa 300,000 nyumba yake na ataishi hapo alikuwa maisha yake yote, hiyo ni pesa kweli unalipa mtu alafu unasema umemlipa? Kwa nini wanasema wamelipa watu? Watu wamedhulumika na hiyo pesa ndogo waliwalipa, sasa hii watu wamemaliza. Sasa niulize, kama mtu amemaliza hiyo pesa 300,000 amelipwa, sasa hii ana uwezo wa kwenda kununua mahali ajenge nyumba? Sasa nataka niulize serikali, je, wako tayari kusaidia mwananchi ama wako tayari kuumiza mwananchi? Sisi kama wanabodaboda tunalia na wananchi wetu, kwa sababu sisi hapa ni kwetu, huku Tsunza ni nyumbani, na tunasema kwamba mradi umezidi kutuathiri, mradi umetumaliza sisi. Hakuna mahali tutakimbilia hivi sasa, kila mmoja itakuwa ni kelele, vilio, na watu wetu watazidi kuendelea kuumia. Tunadai haki yetu kwa amani.
Naka mino nagomba kikikwa hukenye maana to Kiswahili tsikimanya mimi zifungwa ni bahari mimi ano baba osini afungwa baba ano tsawe na ano wawe akasini ya bahari raro yino mino kikala bahari ndakefuliwa vino ndakwenderavi mino ndasomesa nani sina mulume mino sina mulume mulume ni kazi ndo mulume nipate kamba nipate samaki nende nikakalange anangu apate kulya apate kusomesa.
Na huku tukiweza kusubiria ni nani ambaye kwamba ataweza kung'amua kitendawili kile cha nani ataenda kumfunga paka kengele, na sina la ziada ila kuweza kukamilisha jamvi la Mnyonge na Haki. Kumbuka nimekuwa wako Mwinyi Mbaruk au ukipenda niita Mwinyi Baushi, na vile vile mpiga picha alikuwa ni Mwepesi almaarufu akijulikana kama Mambo Mgandi Andrew. Tunasema kwamba tunakuaga na uzidi kufuatilizia matangazo yetu ya Mnyonge na Haki katika YouTube channel ambayo kwamba ni ya Tsunza Comedy. Asanteni sana na muwe na utazamaji mwema.
Ronda mtia madzi.